Yes, bwana, mambo vipi? Wananiita Afan aka sharukaniwavingunguti. Kama kawaida yangu nawaleteni kipindi cha simulizi. Yaani hapa ni mwendo wa kusimulia tu, na leo tuko na bwana mkubwa hapa, atajitambulisha mwenyewe jina lake. Nadhani ana mawili matatu ya kutuhadisia. Tumsikilizeni jamani, au sio? Msisahau kushare, kulike, kucomment, kusubscribe katika channel ya Bongo Hood TV. Ndio nakuletea vipindi vya kila aina, inakuletea tamthilia, inakuletea comedy, short comedy, inakuletea series, kila kitu kinapatikana katika channel hii. Kwa hiyo karibuni sana. Bwana, mambo vipi?
Bwana, kama kawaida vipi kaka?
Safi kabisa, issue zinasemaje?
Ah, Mungu anasaidia bro, na nimefurahi sana siku ya leo kuonana na wewe bro. Yes.
Niambie ndugu yangu, kuna harakati gani? Labda maisha yanasemaje huko mtaani?
Bwana, mimi kwa majina naitwa Babu Ali Mahmudu, jina ambalo linalofahamika sana natumika kama Kido Uwezo. Siku ya leo bro, kitu ambacho kimenipeni sana na kuniumiza sana katika stori yangu
Ndio.
ni mtu ambaye nilikuwa nampenda sana kutoka moyoni mwangu.
Yani unazungumzia nani sasa? Ni
Yani namzungumzia marehemu mpenzi wangu.
Okay.
Yes.
Ulikuwa na mpenzi amefariki, si ndio?
Yeah, nilikuwa na mpenzi amefariki, na bahati nzuri ama mbaya amefariki na ujauzito wa kwangu, ikimaanisha ni mtoto wangu. Ilikuwa kama mwaka 2019 mwezi wa 10. Yeah. Kiukweli iliniumiza sana na ilinipa shoku.
Okay, sasa unaweza ukazungumzia labda kwa ufupi stori yako, maana watu wako hapa kukusikiliza wewe, unaweza ukaelezea kwa wale ambao itakuwa imewashika. Nadhani comment pale unaruhusiwa kucomment, unaruhusiwa kuzungumza mawili matatu kama wewe ambaye umeshikwa na story hii, unaweza kutuhadithia kidogo?
Yes, ni kweli naweza kuhadisia. Mwaka 2018 niko katika harakati zangu za masomo katika chuo cha IFM. Nikaja nikakutana na mwanamke ambaye anaitwa Kibaso, ni kwa sasa ni marehemu. Yule mwanamke alitokea kunikubali na kunipenda kutoka moyoni, ila mimi kiukweli sikutokea kumuelewa kwa hapo haraka haraka, yani unajua kutokana na unajua mtu anaweza kukupenda afu bado hujapokea yale mapenzi moja kwa moja, sawa?
Ndio, na kwa sababu lazima uwe na mashaka na mtu, unajua mtu ni mgeni kwako, hujamjua nini.
Yani kweli. Kwa sasa yule mwanamke nikaenda naye nikaishi naye, mwisho wa siku sasa kwenye kuwasiliana hivi nini, nikajikuta sasa na mimi nimeingia kwenye mapenzi yake, ila sikuzama moja kwa moja. Nikawa kama mtu mmoja ambaye anatengeneza kwanza attention fulani, mwisho wa siku asija akanibwaga, najua.
Naishi nao kwa akili yani. Wanasema wanawake ishi nao kwa akili.
Basi yule mwanamke kiukweli alikuwa ananikubali, ananipenda, masuala madogo madogo ya chuo, nauli, vitu vingine alikuwa ananisapoti, najua. Mwisho wa siku imeenda, nikaja kuishi naye. Sasa nimeishi naye maeneo ya Kinondoni, wanapaita kwa Makoma, ni Mwananyamala. Nimeishi naye pale ndani hata ya miezi kama 6 hivi kwanza. Nikaa naye fresh, nipika pakua ndani, umeona. Kiukweli yule mwanamke alinipenda, alifikia hatua mpaka kuna watu wakawa wanamwambia maneno, bwana wewe huyo atakupa nini mtoto mdogo, kwa sababu yule bibie alikuwa ni mkubwa kidogo, anazidi takriban miaka kama 17. Sawa eh?
Kwa hiyo kumbe alikuwa ni mkubwa kwako.
Alikuwa ni mkubwa kwangu, ila alionyesha mapenzi ya dhati kwangu.
Sema watu nadhani wako kwenye jamii yetu, yani tunaishi nao watu wao wanafiki. Sio inakuwaje kuwaje mpaka wanafikia kupeleka maneno ya unafiki kwa watu na nini? Sio inakuwa kwaje? Inakuwa labda si nao wanakuwa wanakutaka au inakuwaje? Yaani nashindwaga kuelewa mpaka sasa hivi.
Mimi naamini kitu kimoja bro, ni kukosa kazi ya kufanya, kwa sababu mtu kwa timamu wa akili huwezi ukakaa kwanza kumconvince mtu eti kwa nini yupo na yule, kwa nini asiwe na mtu fulani au asiwe na sisi. Haiwezekani. Na mambo hayo sio kwa watoto wa kike tu, ni mpaka watoto wa kiume wameongea sana, tena hususan sana watoto wa kiume ambao walikuwa wanajaribu kumapproach yule mwanamke,
Okay. Kwa maana yake mara nyingi wanafanya hivyo kwa sababu ya kukosa kufanya kazi, kazi za kufanya na kuwa hawana, na la pili kumtaka kati ya nyewe wawili, mmoja akiwa anatakwa na mtu wa pembeni, lazima mtu afanye hivyo.
wakashindwa ku yes. Ni kweli bro.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yani nikaenda naye, lakini yule mwanamke kauli yake moja akaniambia, bwana mimi hata mfanye nini? Mimi kwa yule bwana nimestop, nimefunga break.
Sawa, siendi pengine popote yani. Si unajua fresh na mwanamke mimi ananiambia maneno haya, ananiambia puuza, fanya tufanye mambo yetu bwana, tukiwasikiza hao wewe tutakuwa hatufiki mbali. Jingine nikamwambia kama unaona wale wako sahihi kuzidi mimi unaweza kuwa nao. Akasema mimi siwezi kuwa na wale kwa sababu nimeshakupenda wewe, nimeanza kutengeneza hisia zangu kukupenda wewe muda tu. Sawa.
Sasa.
Ni hivyo bro. Kwa inaniuma sana. Ilikuwa 2019 mwezi wa 10, yule mwanamke kwanza alikuwa mjamzito, cha kwanza kabla ya umauti
Yaani kwa maanake katika maisha yenu mlioishi akaja akapata ujauzito.
akaja akapata ujauzito. Kuja kupata ujauzito, unajua mwanamke kishakuwa kwenye hali fulani ya ujauzito anakuwa kama anakuwa kisirani hivi, unajua. Unajua mwanamke akishakuwa na ujauzito huwa anakuwa na kisirani fulani, hususan mimba ikiwa ya kwanza.
Ndio.
Yule mwanamke alikuwa naishi naye, lakini unakuta tukikaa ndani, bwana nataka urojo bwana. Nikaenda kumchukua urojo labda Mwananyamala yeye pale, akamwambia mimi siutaki, umepoa, nataka urojo babu Sele Magomeni kanisani. Basi unakuta mimi nilikuwa nawasha gari wangu huyo mkiki mkiki, nakwenda kuleta urojo. Nikileta urojo bwana nakuta kalala, akwambia hataki. Basi asubuhi ikifika mimi naumwaga, mara nataka hichi, mara yani fujo mtindo mmoja.
Ndio, yani kumbe yani alafu hapo kwenye mimba hapo ndo napataka.
Yes.
Yani ni matukio mangapi ambayo ameshakufanyia ambayo yani wewe kwako yalikukwaza sana tukiacha hilo swala la urojo?
Kuacha urojo, kuna tukio moja bwana alinikwaza, alitaka kunidhalilisha mbele za watu. Kuna siku moja nilitoka na aliniruhusu mwenyewe, toka nenda matembezi, nikatoka nikasema ngoja nende mziki, sawa. Nikaenda mziki, kuna ndugu yangu mmoja anapiga piga bendi za taarabu hizi, ilikuwa maeneo yale yale ya tunakoishi pale. Nimeenda vizuri. Sasa anipigia simu, uko wapi? Nikamwambia mimi niko hapa nikukwambia. Sawa, nilikuwa napata vinywaji vyangu vile vitatu na familia yangu kina Amigo nani, unajua. Sawa, nakuja. Una wanawake zako? Nikamwambia mimi sina wanawake hapa, niko na familia yangu tu, na kina Amigo, niko na kina Saidi Safi, kina Haji, kina Haji Mabovu, wengi tuko pale. Nakuja basi, kuja akaja mpaka pale nini. Kuna binti moja nilikuwa nishazoeana naye sana, anaitwa Mima Kidoti. Yule binti alikuwepo katika hiyo show. Kaja kuja mpaka pale nini, akataka kunihagi yule mwanamke akawa ametokea kutokea, akaanza kuja vurumai. Ugomvi kanichukua wangu, yani tafrani yani, unajua. Nikamwambia kwa ni vipi mama au muondoko jana na mama nimekuaga na wewe na mwenyewe ndio mnaniambia nenda kali fresh mind akili yako. Basi tukagombana gombana, mwanamke alinipiga kofi la uso.
Eh bwana.
Umeona? Kanipiga kofi la uso. Washikaji kwa pale nini wakajaribu kutetea tetea pale, nikamwambia mwacheni bwana, si unaona hali yake jinsi ilivyo. Kama ningetaka mimi ningeshampiga, lakini nikaachana nao nikaondoka naye. Tumeondoka kwa sababu sikutoka na gari siku hiyo. Nikatoka zangu kawaida, tumerudi mpaka nyumbani pale. Tumefika mpaka pale nyumbani, tumekula nini. Baadaye ananiruhusu tena nenda. Nikamwambia mimi siwezi kwenda kwa sababu ushanizalilisha mbele za watu, naenda nitafanya nini? Umeona? Basi ikaisha, tukalala siku ya pili yake. Vitimbu vya hapa na pale. Unaona, nikitoka nikienda kwenye michakato yangu mingine, labda sijakwenda chuo wapi.
Kilichelewa kurudi.
Kichelewa kurudi mtihani, sometimes unajua anafikia hatua mpaka anaambia perfume anakununulia yeye au manukato anakununulia yeye, anakuchagulia, lakini mwisho wa siku akwambia yananuka. Unajua usilale na mimi bana. Sasa mimi nikachukulia kawaida, mimi unajua mimi mpenzi wa movie sana, nilikuwa ka sebleni, nawasha TV na chomeka flash yangu natazama movie. Lakini nikitazama movie nakutana kuja anachomoa flash anazima, tu tukalale. Yaani fujo vurumai. Lakini mwisho wa siku sasa kuna siku nakumbuka kama wiki mbili tatu nikatoka na gari, nimetoka nimekwenda Bagamoyo, nimerudi, kuna place yetu kwenda kuitazama eneo lake. Nimerudi sasa, kwenye kurudi tumepishana kauli ndogo tu, masuala ya kula nini, kamuuliza nakula nini, oh si unataka nini kutafuna wewe mwili wako. Mimi nikakasirika, unitafuna mimi mwili wangu kisa nini tena? Nageuka hivi, yule mwanamke alinipiga stuli ya kiuno. Ilitokea tu hafla, stuli ya kiuno pa. Nikashtuka, uje nikapata shoko ghafla, kiuno kimepata ganzi. Nikaa nimekaa kitandani. Sikumuuliza chochote. Nilipoinuka, niliinuka mimi, fungua gari niliacha, nilitoka mimi kama mimi na pensi yangu, nilikuwa nimebadilisha na pensi, nimevaa vest yangu ya kawaida, nikatoka kwa sababu sio mbali na kwa anti yangu. Kwa sababu kwa anti yangu kama Kinondoni Manyanya, nikachukua pikipiki mpaka Mpaka Manyanya. Kufika pale anti akanipokea, ilikuwa ni usiku. Nimeingia pale muda kama saa 4 usiku. Akanipokea vizuri, nikakaa hapa nikamuelezea. Baada ya hapo mimi ndo safari ikaishia hapo. Sikurudi tena kwa yule mwanamke.